Kwa hiyo wasio wakajidanganya wakasema wanaweza wakaja wakahodhi eneo la Bagamoyo, wakajenga bandari, wakaua bandari hizi zingine. Wewe, nchi haitakaa mikononi mwa shetani miaka yote. Haitakaa mikononi mwa shetani miaka yote. Mungu anajua. Wawaze tu wajue kwamba ni utawala ambao wenyewe sadaka yao ni watu kulia. Unafahamu na mahali watu wanafanyaga ibada sadaka ni watu kufa. Unafahamu kuna watu wanafanyaga ibada sadaka ni watu kufa, ile damu ya watu. Hata hawa wajue wanaweka rekodi ya kwamba sadaka yao kwa miungu yao, Watanzania watalia kilio ambacho hawajawahi kulia tangu dunia kuumbwa. Hiyo ndio sadaka yao. Lakini si kana kwamba kuna ardhi, kipande cha ardhi watapora. Hakipo. Hakuna kipande cha ardhi watapora. Mimi mtumishi wa Mungu nasema kwa neno la Mungu, Wazanzibari wasijaribu kutumia nafasi hii kutaka tukosane sana. Narudia tena, mimi kama mtumishi wa Mungu nasema hivi, Wazanzibari wasitumie nafasi hii kutaka tukosane sana. Sisi ni wamoja, tubaki wamoja, ila kwenye haki. Wasitumie nafasi hii kutaka tukosane sana. Wanaweza wakaja kuwa kisiwa, kisiwa kweli. Yaani mpaka kuiona nchi kavu hiyo, wewe nenda mpaka ukapitie Mombasa. Kuja bara tu kwenye bara, nenda kapitie Mombasa, nenda kapitie Msumbiji, ndio utaiona bara. Wanaweza wakaja kuwa kisiwani, kisiwani kabisa. Tusikosane, hapana, tusikosane. Wasitumie nafasi hii kutafuta mbinu zote za kwamba ngoja hawa jamaa tukosane nao sana. Wanaweza kuja kwa kisiwa, kikawa kisiwa kweli kweli. Yaani kitu kuvuka kutoka hapa kwenda pale na kutoka pale kuja huku ikawa shughuli. Kwa sababu hata ukisema sijui mtatoa vitu kuleta pale, nini? Mtauzia watu wangapi pale? Yaani ya kwamba kuna vitu mnatoa pale vinavuka ng'ambo. Vyakula na dunia na maisha yatatokea tu huku kwenda mnakotaka. Inaweza kuwa vigumu sana. Mimi naongea kama mtu wa Mungu. Naongea wasijichochee kwamba sisi ni Waislamu. Uislamu wenyewe fake huo, kwa sababu Uislamu wenyewe hauko hivyo. Sisi raha yetu ni watu tunaowaita makafiri kulia, kuumia, kufa. Wasifikirie hayo. Wasifikirie hayo. Huo Uislamu wa kipumbavu unawaponza. Kwa sababu kuna Waislamu fulani ambao huenda hata wapo na wengine watanisikiliza. Yaani Waislamu fulani wanasema wanaona kulia kwa wanaowaita makafiri, kuumia ni ibada, yani hiyo ni ushindi kwao. Wasifikirie hayo. Wasifikirie hiyo, wasifikirie. Mtu ni zaidi ya dini. Mtu ni zaidi ya dini. Na dini iliyo safi ni ile inayojali mwingine asiumie. Hiyo ndio dini. Hii nyingine hii ya kusema kuumia kwa mwingine ni ushindi wa dini yako, huo ni upumbavu, huo ni ushetani, huo ni umavi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi naonya wasijisahau. Wasijisahau. Ikawa vitu. Sasa hivi nimeona watu wamerundikana mahakamani jana. Wamerundikana mahakamani, wamepewa notisi waondoke. Eneo ambalo wapo miaka na mikaka.
Wanawaambia hata kama ili eneo alipewa kuwa mali yake, alipewa, lakini tumeshakaa muda ambao sheria inataka tukikaa muda kama huu eneo inakuwa letu. Wanajaribu wapite huku na kule, wanaambia hamna, mali ya Zanzibar. Mali ya Zanzibar ndo mipaka ilipopita, au kuna mtu alimpa mwenzie? Sasa nchi hii haina rais ambaye anaweza akaja akamuita rafiki yake aliyekokota akamgawia kipande na akammilikisha kiwe cha nchi yake. Haina sheria hiyo. Anaweza akampangisha, anaweza akamkodishia, sio kummilikishia kiwe cha nchi yake. Tunaongea na hawataki wao wanakusikia unaongea mateso ya mwingine. Acha hizo bwana. Injili ni anapolia mwingine, Biblia inasema lieni pamoja na wanaolia. Sema kanisa gani sasa mnahubiri saa ngapi? Hivi haya ni nini haya? Mahubiri ni kuongelea maumivu yoyote anayopitia mtu na kutafuta njia za kumtoa kwenye maumivu hayo. Mimi niwaambie, mimi sio mhubiri niye na shida ya kufuatiliwa na watu. Mimi sio mhubiri niye shida ya kupendwa na watu. Mimi ni mhubiri ambaye nafikiria ningeongea kila ambacho watu wote watakaposikia waseme huu ndo ubinadamu. Yaani hata wasiojua Mungu, hata wasiojua Mungu, unaojua hawajui Mungu kwa sababu Mungu mwanadamu anazaliwa naye. Ile namna ya kujali mwingine asiumie, yule ndo Mungu yule. Mtu wa aina yoyote anaweza kumwabudu Mungu aina hiyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.